Nyinyi ni mashahidi, miaka michache iliyopita tumekuwa tukizungumzia sana suala la kuiboresha idara ya usalama wa taifa kwa kuitazama upya sheria ya usalama wa taifa, kwa sababu sheria yetu ya usalama wa taifa ni ya zamani, imetungwa mwaka 1996 na haijakuwa na mabadiliko yoyote yale. Lakini malalamiko mengi ambayo tumekuwa nayo tumekuwa tukiyapeleka kwa idara ya usalama wa taifa. Mnakumbuka kulikuwa kuna matukio ya utekaji, watu wanatekwa tekwa ovyo. Mnakumbuka? Si mnakumbuka? Lawama yote tulikuwa tunawapelekea watu wa usalama wa taifa. Hata polisi tulikuwa tukienda kutafuta ndugu zetu waliotekwa, tukaa tunaongea nao, polisi wanatuambia yuko upande wa pili. Yaani ukisikia yuko upande wa pili maana yake kachukuliwa na usalama. Tulikuwa na hali hiyo. Tumekuwa na malalamiko ya kwamba idara ya usalama wa taifa inaingilia siasa, wakati ni chombo ambacho hakipaswi kuingilia siasa. Tumesikia kuna mabadiliko ya sheria ya usalama wa taifa, lakini sheria yenyewe haionekani. Kikawaida bungeni sheria ikishasomwa mara ya kwanza inatolewa, kuna kitu kinaitwa gazeti la serikali GN. Inapaswa kuwa huru, kila mtu anaweza kuipata, na inawekwa kwenye tovuti ya bunge, website ya bunge. Bunge sasa hivi linashughulika na sheria tatu: sheria mbili za sheria mbalimbali, sheria moja ya usalama wa taifa. Zile mbili zipo kwenye tovuti ya bunge, ile ya usalama wa taifa haijawekwa kwenye tovuti ya bunge. Sasa jana tukamwambia Spika, tulia. Unawezaje ukawa na mswada wa sheria ambao hutaki wananchi wauone, waujadili, wautolee mapendekezo? Tukadhani wanalipeleka sheria la hovyo kweli kweli. Tukatumia mbinu zetu tukaupata ule mswada. Tukausoma, asilimia 60 ya mambo ambayo tulikuwa tunalalamikia, mambo ya kutekwa tekwa, mambo ya ajira ya usalama, yameboreshwa kwenye hiyo sheria mpya. Sasa tunawauliza, sasa mlikuwa mnaficha nini? Mnaficha nini? Lakini asilimia 40 ni mbaya. Tunataka sheria mpya hii, yani mswada huu wa sheria ya mabadiliko ya usalama wa taifa tuuchukue kama ni fursa ya kuifumua fumua idara ya usalama wa taifa ili kuiboresha, irejee kwenye weledi uliokuwepo zamani. Zamani watu walikuwa unawaonea fahari kwa maafisa usalama. Leo hii maafisa usalama wanaonekana ni watekaji, chinja chinja, waua watu. Hatutaki hiyo hali, hatutaki hiyo taswira. Tunataka kwamba mswada huu wa sheria uhakikishe kwamba idara ya usalama wa taifa inajiondoa kisheria kujihusisha na masuala yote ya siasa za vyama. Wajibu wao ni ukusanyaji wa taarifa na nchi kuwa salama. Hawapasi kujihusisha na siasa za vyama. Mbili, tunataka mswada huu uhakikishe ya kwamba unakomesha kabisa tabia ambayo ilianza kuota mizizi ya maafisa wa usalama wa taifa kutekateka watu. Tunataka kwenye sheria pawe very clear, ili tuhakikishe kwamba idara inafanya kazi yake haswa inayotakiwa ya kuhakikisha kwamba nchi inabaki salama. Tatu, sasa hivi tofauti na nchi zingine, idara yetu ya usalama wa taifa ni idara moja kwa mambo yote, ujasusi wa nje na ujasusi wa ndani. Nchi zingine zina idara mbili tofauti. Idara inayohusika na usalama wa ndani, kwa mfano Uingereza wana MI6 na MI5, na idara inayohusika na nje. Sisi Tanzania tuna changamoto kubwa na nje. Tuna mifano mingi ya namna ambavyo kutokuwa kwetu bora kwenye nje, usalama wetu wa nje, tumekuwa nchi yetu ikipata hatari za kiuchumi.
Ama kuja wawekezaji mabomu, wakati kama idara ingekuwa imara ingekuwa imeshawajua mapema, wala wasingeweza kuja. Au kama kuna miradi kwenye nchi zingine ambao inaweza ikaathiri miradi hapa kwetu. Kwa mfano sasa hivi kule DRC na Zambia na Angola wanataka kujenga bandari moja, kuna sehemu inaitwa Lobito Angola. Watu ambao walisoma historia zamani wanakumbuka kwa kuna reli inaitwa Benguela Railways, wanataka kuirudisha. Ikijengwa ile, sisi hatujaimarisha TAZARA, TAZARA inakufa. Zambia haitapitisha mikopa yao hapa Tanzania, bandari ya Dar es Salaam haitakuwa na soko. Sasa hizi ndio kazi za idara ya usalama wa taifa kwenye masuala ya nje. Tunataka mswada huu utengeneze chombo maalumu ambacho kitahusika na foreign external intelligence kama ilivyo kwenye nchi zingine. Wenzetu Rwanda wanayo, Uganda wanayo, na baadhi ya nchi mbalimbali wanayo. Sisi tumerundika katika chombo kimoja. Hii ni fursa ambayo ni lazima tuitumie kufanya hayo mabadiliko. Na mwisho, weledi kwenye uajiri. Sasa hivi kumekuwa na watu wa hovyo hovyo wanaajiriwa kwenye idara ya usalama wa taifa. Lazima tumeona vipengele kwenye mswada huu vizuri vinavyoimarisha mambo hayo. Tunataka iimarike zaidi ili mtu akiwa afisa usalama ajivunie, watu watamani kwa maafisa usalama na sio kuonekana kwamba ni chombo cha watu ambao wanafanya fanya mambo ambayo hayana kichwa wala miguu.